Katika award ceremony tutaanza na mshindi aliyeshinda kwenye one of our sessions, Victor Kesi. Jamani, pigeni makofi. Beatrice Mwakipesile, na Ahmed Hada, Moses Luanda, Waziri Msisika, sita ni Aisha Mpini. Mshindi wetu wa hii award ya the best compliance idea ambaye anashinda hii prize pamoja na zawadi yenye value ya 300,000 ni Rugaruna Ndianabo. Tunaenda kwenye zawadi ya mwisho, Moses Luanda.
Kwanza tumshukuru Mungu kufika siku ya leo na kwa mema mengi ambayo ameendelea kutujalia. Lakini pili, I'm very much impressed au nimefurahishwa sana na watu wangu wa industrial kuibuka kidedea. Hebu tuwapigie makofi.
Nadhani mimi na machache tu. Kitu cha kwanza ningependa kuwapongeza washindi wote wa leo, na kama alivyosema hapa Mbili, industrial team imefanya makubwa.
But I feel a difference in this gathering. I feel a higher engagement spirit in this event rather than many others, which brings to my attention one important thing. Looks like the more we go into the compliance part, the speak up cultures, and so on, the more people are engaged in what we are doing. Our ability as Mbeya Cement to advance and to challenge what we have will be only coming from our compliance and our speak up ability. The more we get engaged, the better we are, and we are, end of the day, we are all the winners. We are all the winners. Thank you. Hongera.